Kwingineko, vyama vya mashirika vinaishauri serikali kuangazia ufadhili wa bajeti kupitia vyama hivyo ili kujaza pengo la bajeti ya mwaka wa 2019/2020. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Our Nairobi branch today is full.
Ni katika kongamano la chama cha ushirika wa bandari kinachoshirikisha wafanyikazi katika halmashauri ya bandari nchini, ambapo pendekezo la serikali kugeukia vyama vya ushirika lilipigiwa upatu na wahisani.
We have the money and therefore the government can still borrow from the SACCOs, and therefore that would also increase the investment opportunities of the members and even their returns in terms of the shares that they invest with us.
The Chama savings system has become the most potent method of mobilizing savings. It is a demonstration of the cooperative movement.
Ni kutokana na mtazamo kuwa deni la taifa linazidi kuongezeka huku uchumi kuonekana kuwa bana wengi ya Wakenya, ila serikali kukopa humu nchini kumetajwa kama mbinu ya kuboresha uchumi bila ya gharama ya juu.
Afadhali serikali ikiwa na deni kwa SACCO sisi wa Kenya kwa wenyewe kuliko ikiwa na deni ya nchi.
You know, in a SACCO, you are the owner and you are also the member and you are also the investor.
Naibu gavana wa kaunti ya Mombasa William Kingi kwa upande wake ametoa changamoto kwa vyama vya ushirika hasa kutoka pwani kuwekeza katika ujenzi wa majumba ya kisasa, hoteli za kifahari pamoja na uchumi wa bahari, kwani ndio uti wa mgongo wa eneo hili.
We can decide to take our money and put it in the SACCO or put it under our beds and it will not grow. But we can actually get these opportunities from counties, partner with counties.
There are a number of investors that already want to do this. So what they need is only that the local people, so that we team up and we make sure that these investments come to a reality.
Malengo yake Rais Uhuru Kenyatta ni mojawapo ya masuala ambayo vyama vya ushirika vimepewa changamoto kuwekeza zaidi ili kukuza uchumi wa taifa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.